Leo ni salamu za kupongezana sana. Tutumie fursa hii kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nashukuru sana katika jambo hili ambalo limeendelea katika mnada wa 4 wa uuzaji wa ufuta na hasa katika eneo hili la Mkoka. Kwa maana tunawashukuru ambao mmewezesha jambo hili kuenenda na kutimia ipasavyo, uongozi wa kijiji, uongozi wa kata. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pia anatoa shukrani zake za dhati kwa maana ya watu ambao ni wataalamu wa huu mfumo, viongozi wa TMX. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anatambua juhudi na kazi kubwa hii ambayo mnaifanya, kwa hiyo anawashukuruni sana. Lakini sanjari na shukrani hizo, ambao wanakuwa wanawezesha jambo hili pia litimie, basi ni wenzetu wa chama kikuu Runali. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pia anatoa shukrani za dhati kwa uongozi wa Runali, makamu mwenyekiti pamoja na meneja na timu yako kwa namna ambavyo mnakuwa mnajipanga na hatimaye tumeanza mnada namba 1 na hatimaye leo tuko kwenye mnada namba 4. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nawashukuru na kuwapongezeni sana katika kazi kubwa hii ambayo mnaifanya. Lakini sanjari na hilo, katika upande wa Runali, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pia anawashukuru sana kwa sababu mmekuwa ni wadau wakubwa sana wa kuweza kutoa ile sehemu na kuweza kuirudisha katika jamii. Kwa hiyo kazi kubwa hii ambayo mnaifanya, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anawaona na anawashukuruni sana na tena sana. Anaomba jambo hilo lipate kuendelea kwa kadri mtakavyokuwa mnajaliwa. Ndugu zangu, kama nilivyosema, nimesimama kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na jambo la leo tuliokuwa nalo ni mnada namba 4 wa ufuta ambao unafanyika katika kijiji hiki cha Mkoka, kata hii ya Mkoka. Tumejionea wenyewe mfumo ambao tumeutumia kwenu ninyi ni mara ya kwanza. Mfumo ni wa kidigitali, lakini kwa jina jepesi unaitwa TMX. Hapo mwanzo tulikuwa na mfumo mwingine, lakini sasa tumekuja na huo mfumo wa TMX wa kidigitali. Na huu ni mnada namba 4. Tumepita katika maeneo mengine, tumeona mapokeo ya wakulima wengine, namna ambavyo wamepokea mfumo huu wa TMX. Na hata hapa nilikuwa nateta na baadhi ya wakulima wengine ambao miongoni mwao ni ninyi ambao mmekaa huko, jinsi ambavyo mfumo huu umeenenda. Kwa hiyo sina shaka kusema kwamba mfumo huu umekuwa ni mkombozi kwa mkulima. Mkoka oye! Umekuwa ni ukombozi kwa mkulima. Lakini mfumo huu umeweza kuasisiwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan baada ya kuona ule mfumo wa kwanza kwa jinsi ambavyo ulikuwa umekaa, na hatimaye umekuja mfumo wa TMX, na hapa tumejishuhudia wenyewe bei zile ambazo zilikuwa zinawekwa katika sanduku kipindi hicho, lakini sasa hivi mfumo huu umetuletea bei shindanishi kwa uwazi. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, kwa niaba ya wakulima, lakini kwa niaba ya wananchi wote, hatuna budi sana kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuletea mfumo huu wa kisasa wa TMX. Na faida nyingine katika mfumo huu pia umekuwa unawasilishwa katika mfumo wa kidigitali, lakini unakuwa unawasilisha katika kufacilitate upatikanaji wa fedha zetu kwa wakati. Ni tofauti na hapo awali. Kwa hiyo hatuna budi kuendelea kusema asante kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo zawadi pekee ambayo sisi napasa tumpatie wana Nachingwea, wakulima wa Nachingwea, ni kumuunga mkono katika kazi kubwa na juhudi kubwa ambayo anaifanya kutuletea sisi maendeleo. Huu ni mnada namba 4. Minada mitatu imepita, hajapokea changamoto yoyote ofisini kwake, dhidi ya malalamiko madogo sana. Kwa hiyo anaendelea kupongeza sana taasisi zile za kifedha. Tunajua mfumo unapokwenda, lakini unapofika katika taasisi za kifedha, taasisi za kifedha ndio zinakuwa zinampelekea mlaji wa mwisho ambao ni mkulima. Kwa hiyo tumeona wakulima wanapewa fedha zao kwa wakati, bali kumekuwa na changamoto kidogo. Unakuta labda fedha zimeingia katika taasisi ya kibenki, labda benki X, lakini yule mkulima anakuwa hana akaunti kwenye hiyo benki X. Mkulima huyo ana akaunti katika benki Y. Kwa hiyo ametoa rai hapa, basi afanye haraka sana huo muamala uweze kumfikia mkulima kwa wakati. Lakini pamoja na hilo, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ameona kwa maana ya jinsi ambavyo ameendelea kufanya ziara yake, ametoa rai kwetu sisi sasa wakulima, pamoja na juhudi na kazi kubwa ambayo serikali inakuwa inafanya, basi kwa hizi pembejeo ambazo tunaendelea kuzipokea, basi tunapozipokea Zienende sanjari pamoja na usafishaji wa mashamba yetu. Sasa ndio tuko kwenye zao la ufuta, lakini tuko kwenye maandalizi ya msimu wa zao la korosho, na mikorosho imeshatoa maua. Kwa hiyo baadhi ya mashamba bado si safi na salama. Sasa ili kuendelea kupunguza changamoto za wadudu katika maeneo hayo, Mheshimiwa DC ameomba sana tuendelee kusafishia mashamba yetu, tuyaweke katika hali ya usafi, na pembejeo tunazozipata tuzipulize kwa wakati, na hatimaye tuje kupata mavuno yaliyo mema na mazuri katika ulinganifu wa bei la soko la dunia.